Tuambie sasa, matokeo haya kwanza yanakupa raha ama unyonge?
Raha ya juu sana, nafurahi sana kupata matokeo robo finali vile, isiyo mapinduzi, isiyo mapinduzi, ni CAF Confederation. Tunafurahi bana Simba, sepela sepela mingi, mtu ya Simba furahi furahi sana. Hii goli moja ndio itatuvusha.
Lakini goli moja kama dogo hivi unakwenda kukutana na Orlando Pirates kwake South Africa na anaweza kujilinda.
Ni sawa, lakini tayari mimi naingia na tahadhari, najua vile naingia napambana naye kitu gani vile huko, naona najua napambana naye kitu gani, ndio vile tunaweza tukaingia tunaweza vile. Ahli ameshinda 2-1 mwenye manyumbani yake, bingwa mtetezi. Mchuano jinsi ambao unasogea unakutana na watu wa malevo wa juu, ukutana na watu ya malevo wa juu ndo ambayo basi kule unaonyesha umwamba yako. Mfano hata muzishie Diama Diamond huko naona alikuwa hapa nyumbani anapambana, amefunika wasanii yote ya Tanzania. Sasa hii anapambana na watu ya juu, malevo ya juu. Kule ndo anakuwa mtu ya tatu, mara anaenda kwa matuzo anapambana nayo, anakuwa mtu ya pili. Kwa sababu gani? Huko ameshamaliza. Simba tushamaliza huku chini vie. Hii malevo vie, kushinda goli moja ni ushindi ya juu.
Kwa hiyo Simba unaiona,
Kama mtu anakatala apeleke timu yake makundi tu, ikamate hata goli moja tu ishinde, hata mechi moja tu, timu yake, chukua timu wako pelekana nayo, ndo utakubali.
kwa kauli fupi, unaiona Simba ikienda nusu fainali kwa matokeo ambayo imepata hapa?
Vie, nimefurahi sana, nimefurahi sana na sepeli mingi.
Hauoni mlima wa Simba kupanda mlima kutokana na matokeo haya?
Musaba, nakwambia hivi, mechi ya marudiano itakuwa ngumu, lakini ndio mechi ambayo inakuifanya Simba kuongeza value yake kuliko ambayo tumekamata hapa ushindi ya magoli 3 magoli 4. Leo nafurahi sana. Kuna watu mimi nimeshangaa sana vile tuko uwanjani, kuna watu walikuwa wanazomea Simba wamekala pale juu. Hivi kweli mtu unao familia, mke, mtoto, unaaga mkeo unasema naenda uwanjani kuzomea Simba? Kweli vie unaaga mkeo naenda uwanjani kuzomea Simba? Hata mke mwenyewe atashangala mwenye manyumbani yake. Leo ilikuwa siku tukufu.
Leo nani amekufurahisha kwenye mchezo kwa upande wa Simba?
ENOCK Inonga Baka, mtu libanga, mtu ya danger,
Mtu wa kazi chafu
mtu libanga, mtu jiwe. Sasa na pale kiwango yake iko chini.
kwa namna ile,
Bado kiwango yake iko chini. Walau ndo hata mimi naona kweli mkongo mwenzangu kidogo ndo anaweza kucheza football na sepeli mingi juu ya kiwango yake.
waambie kitu wana Simba.
Wanasimba popote pale ulikofurahi, chekelea sana. Umeshinda siku ya leo, siku ya Pasaka, siku ya utukufu. Mtu akiumia akizomea Simba ameshinda leo Pasaka, anachukia ufufuko ya Yesu kama ni Mkristo. Kama ni Muislamu anazomea Simba, anachukia Simba kukamata ushindi siku ya leo. Amechukia, anazomea siku ya leo. Ilikuwa siku ya mashindano ya usomaji wa Qur'an. Qur'ani tukufu, wewe unaisomea, unaicheka, wewe unaicheka. Watu ya Simba ndio ujue timu yetu imeteuliwa na Mungu, inacheza siku ambayo ni siku tukufu. Moloko ya Nzambe, siku wa Mungu. Sepela, shukuru Mungu umezaliwa, amekupa akili ukachagua matimu ya kushangilia ikiwa Simba. Tofauti na hapo vile ungekuwa unateseka, ungekuwa leo hii unashangilia kwa nguvu ya juu kisa timu yako imefunga Geita Gold. Ungekuwa eti leo hii na wewe unashangilia unavua mpaka manguo kisa timu yako imefunga Pamba. Kweli vile
Wewe una furaha kwa sababu Simba.
Simba ni kama wana wa Israeli, taifa teule.
Somaliza.
Haleluya.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.